Jambo, kumekuwa na picha za mnato na picha jongefu zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watalii wakiwa wameshuka kutoka kwenye magari katika eneo la Kogatende Mto Mara, hifadhi ya Taifa Serengeti. Ni kweli tukio hili limetokea leo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025, ambapo watalii waliruhusiwa kushuka kwenye magari na madereva wanaowaongoza katika eneo la Kogatende Mto Mara, hifadhi ya Taifa Serengeti, wakiwa wanaangalia nyumbu wakivuka katika mto huo. Kama ilivyo kawaida, msimu kama huu ni msimu wa Mara Crossing na nyumbu huvuka katika mto Mara kutoka upande mmoja wa Serengeti kuelekea upande mwingine, tukio ambalo linawavuta watalii wengi kuja kuliangalia. Baada ya tukio hilo la watalii kushuka kutoka kwenye magari, askari wa TANAPA katika kikosi cha Kogatende walifika eneo la tukio katika kivuko namba 4 na kuwaelekeza watalii hao kurudi katika magari yao. Kimsingi watalii walirudi katika magari yao na kuendelea kuangalia kivuko wakiwa kwenye magari yao. Lakini labda tueleze kidogo kwa nini tuna utaratibu wa watu kubaki kwenye magari wakiwa wanatazama kivuko cha nyumbu. Wanyama hao aina ya nyumbu, huu ndio utaratibu wao wa maisha, wanazunguka maisha yao yote mwaka mzima, wanazunguka kutoka nukta moja kwenda nukta nyingine. Unapokuja kuwavuruga katikati ya mzunguko wao, unasababisha wabadilishe kabisa utaratibu wao na ambayo ndio tabia yao, na kiikolojia unakuwa umewaathiri. Lakini si hivyo tu, wanapo tembea katika msafara wa namna hiyo, wanaongozana na wanyama wanaokula nyama. Sasa wanyama hawa ni wakali, wanyama aina ya simba, chui, fisi wanaongozana kwa sababu hicho pia ni chakula chao. Ni hatari kwa watalii kuwepo nje ya magari yao katika maeneo ya namna hiyo. Sasa TANAPA imeyabaini magari yote yaliyohusika katika kuleta vurugu hiyo. Picha zinaonekana waziwazi, lakini kwa msaada wa askari na maafisa wetu walioko katika eneo la tukio, tumeweza kuyabaini magari yote ambayo yamehusika kushusha watalii ambao kimsingi hawa tour guide wanatakiwa wawe viongozi wa watalii hawa. Watalii wanawasikiliza wao, chochote wanachowaambia wao hufanya. Tungetegemea kwamba tour guide hawa wanatumia nafasi hii kuwaelekeza taratibu, sheria, kanuni za hifadhi, kwanza kwa usalama wao, pili kwa usalama wa wanyama, lakini tatu kwa ajili ya kutunza ikolojia ya eneo husika. Sasa baada ya kuyabaini magari haya, TANAPA itachukua hatua kali za kudhibiti vitendo hivi. Na hatua hizi kali zinakuja baada ya kuwa na mlolongo wa vikao na wadau, tukielekezana namna nzuri ya kufuata ili wakati wa kuwa na utalii huu wa kuangalia wanyama wanaovuka, basi hawa watalii ambao wanatoka mbali kuja kushuhudia kivuko hichi waweze kuridhika na kile ambacho wanakuja kukiona. Hawawezi kuridhika katika mazingira ya vurugu kama yanayoonekana kwenye picha ambazo leo tumeziona. Sasa hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa, na tumekuwa tukichukua hatua kali, lakini tutachukua hatua kali zaidi ili tuwape message, tuwape ujumbe kwamba tunachoongea kwenye vikao tunamaanisha. Lakini tunaendelea kuwakumbusha wadau wetu wote kufuata sheria, taratibu na kanuni zote zilizowekwa katika hifadhi za taifa Tanzania. Kwa kufanya hivyo, kila mtu anaridhika na anachofanya, na ndio lengo letu. Sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tutaendelea kusimamia haya maeneo kwa weledi na kwa umakini, tukiwa tunaendelea kuyahifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye, lakini tukikaribisha wageni ambao ndio watalii wa ndani na wa nje kuja kufaidi maliasili hizi ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki utalii wetu.